Muda wote kuanzia hivi sasa tutarajie kuipokea remix ya wimbo wa Komasava kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo wimbo huu kwa mwaka 2024 tunaweza tukasema kwamba ni tobo kwa Diamond Platnumz kuweza kupenya kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni. Na tumeshuhudia jinsi ambavyo wimbo wa Komasava umekuwa umefanya poa na kumfanya Diamond Platnumz kuwa busy kwa kuweza kufanya show kwenye mataifa mbalimbali nje ya Afrika. Sasa good news pia na taarifa kubwa kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, wakae mkao wa kuipokea remix ya Komasava kutoka kwa Diamond Platnumz. Na ujio wa remix ya Komasava imethibitishwa na Rayvanny, na Rayvanny alipokuwa ipo Insta Live akiwa anaongea na mashabiki wake, waliongea vitu vingi sana, ambapo mashabiki walimtaka Rayvanny afanye remix ya wimbo wa Komasava, lakini Rayvanny alikataa na kusema kwamba haiwezekani kwa sababu Diamond Platnumz hivi sasa yupo kule Dubai akiifanyia video ya remix ya wimbo wa Komasava, wimbo ambao remix yake ameweza kumshirikisha msanii mkubwa kutokea nchini Marekani. Na hii ni siri ambayo Rayvanny ameweza kuiachia wazi, kwa sababu unaweza ukasema kwamba asilimia kubwa ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wengi tulikuwa hatufahamu kwamba kuna remix ya wimbo wa Komasava ambayo Diamond ameweza kumshirikisha msanii mkubwa kutokea nchini Marekani. Na kwa sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz yupo kule nchini Dubai na akishuti remix ya video wa wimbo wa Komasava. Na bila shaka wengi sasa hivi wana hamu ya kwenda kuisikiliza remix ya Komasava ambayo bado haijatoka official, lakini kwenye upande wa audio tayari imeshakamilika. Na kwa sasa hivi tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz yupo kule Dubai kwa ajili ya kuikamilisha video ya remix ya wimbo wa Komasava. Lakini bado wengi tukiendelea kujiuliza kwamba Diamond Platnumz kupitia kwenye wimbo wa Komasava remix ni msanii yupi ambaye anatokea nchini Marekani na amempa nafasi ya kuweza kusikika kupitia kwenye remix ya Komasava. Na wapo wengine ambao wanajaribu kuweza kufikiria na kutafakari na kusema kwamba labda msanii ambaye amepewa nafasi ya kuweza kusikika kwenye remix ya Komasava ni Jason Derulo kutokea kule nchini Marekani. Lakini kitu kizuri ni kwamba tusubiri remix ya wimbo wa Komasava itakapotoka, naamini tutapata majibu sahihi na kuweza kumfahamu ni msanii yupi mkubwa kutokea nchini Marekani ambaye ameshirikiana na Diamond Platnumz kupitia kwenye wimbo wa Komasava. Na hapa nitakuwekea video ambayo ikimwonyesha Rayvanny akitoboa siri kuhusiana na ujio wa remix ya wimbo wa Komasava, na akisema kwamba video yake hivi sasa inaendelea kutengenezwa kule Dubai, wakati Diamond Platnumz ameweza kumshirikisha msanii mkubwa kutokea kule nchini Marekani.
Baya gani? Tunataka remix ya Komasava. Mshana mimi ndo nafanya remix muda wote, pumbavu. Maskupulimizwa. Ji. Simba anatoa remix sasa hivi. Na kuna msanii wa Marekani wapo wanashuti Dubai, sitaki kutaja majina ya wasanii. Video ya Sensema lini? Video ya Sensema inatoka sio muda mrefu. Sisi wa Kenya tutakupenda na wapenda pia wa Kenya. Baya gani? Tunataka remix ya Komasava. Mshana mimi ndo nafanya remix muda wote, pumbavu. Maskupulimizwa. Ji. Simba anatoa remix sasa hivi. Na kuna msanii wa Marekani wapo wanashuti Dubai, sitaki kutaja majina ya wasanii. Video ya Sensema lini? Video ya Sensema inatoka sio muda mrefu. Sisi wa Kenya tutakupenda na wapenda pia wa Kenya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.